Habari, leo ningependa kuzungumza kitu fulani sana ambacho ni muhimu sana kwenye maisha hasa kwa sisi vijana ni kwamba kwenye maisha haya, acha na punguza kujithibitisha kwa watu kwamba wewe ni mtu aina gani na una kipaji fulani kwa watu ambao wana mashaka na wewe pia hawaamini katika wewe. Hizi ni sababu ambazo zitakufanya, hizi ni sababu ambazo zinakuonyesha kwamba namna gani unatakiwa ujithamini wewe na uache kuthibitisha kwa watu wengine na kujitahidi kutafuta watu sahihi ambao wanaweza kukusikiliza na wakakusaidia kufanikisha na kitu chochote ambacho unaweza, ni kipaji chako au ni katika masomo yako au kwa kitu chochote pia. Na ningependa uzingatie kwamba kwenye maisha tuliopo sasa watu wanaamini sana kwenye matokeo, hawaamini kwenye juhudi. Kwa hiyo pambana kadri uwezavyo ili kuleta matokeo kwa kile kitu ambacho unakifanya. Haya, hizi ni sababu ambazo zinaeleza kwa nini hautakiwi kujithibitisha kwa watu kwamba unaweza. Ya kwanza ni kwamba kutoka hii tutapata hili funzo kutoka kwenye story moja hii ya eagle, ni kwamba kuna yai moja la eagle lilidondoka katika kiota cha kuku. Sasa kilipodondoka pale, kuku akatamia, mwisho wa siku ikatotoa vifaranga. Siku moja kipindi yuko anazurura ametulia huyo eagle, akiwa bado ni kitoto, yani ameanza kukua kua, akaangalia juu akamwona eagle mwingine anapaa, yani anaelewa, anafly yani angani. Akapiga aka whisper wanaita, akawika na akasema kwamba siku moja nataka niruke kama yule. Lakini wale kuku wenzake wakamcheka sana, wakamwambia kwamba wewe ni mwenzetu, hauwezi kuruka na katika maisha yako hauwezi kuruka kamwe. Basi yule eagle alikata tamaa, hakuruka na hakujaribu, akaendelea kuangua ardhi na kuokota okota chini, na kati aliyakuwa yeye ni eagle. Mwisho wa siku ni kwamba tunaweza kujua kwamba ukweli na uhalisia ni kwamba yule alikuwa ni eagle na angetry angefanikiwa. Kutokana na hii story, kitu na main point to capture is that tunatakiwa tujaribu kwenye maisha, jaribu kila kitu, jaribu vitu mbalimbali, hata kama utafeli hautafanana na hautakuwa sawa na yule mtu ambaye ameshindwa. Na hasa hii ningependa kuwaambia sasa ni vijana wenzangu. Kuna msemo mmoja unasema kwamba man dies at the age of 25 and get buried at the age of 75. Ni kwamba vijana wengi wanakufa wakiwa na umri wa miaka 25 alafu wanakuja kuzikwa wakiwa na miaka 75. Chukua hiyo na imani itakusaidia. Thank you.